Ni siku ya supu hapa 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 Olbolot. Lakini kubwa zaidi tunataka tuende kuchangia damu.
Tupo kwa ajili ya wananchi. Tunachangia ulicho nacho. Kama una hela unachangia hata damu. Damu kwanza, hata damu. Kama hela huna, hata damu.
Tunaambia pamoja na mambo mengine ni kwenda kuchangia damu.
Kwa sababu tunavyochangia tunaokoa uhai wa mama na mtoto, pia na watu wazima, wazee, umeona? Kwa damu ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu.
Sana kutokana kwa wiki tunafanya operation zaidi ya 5 au 4. Kwa hiyo damu tunahitaji sana damu ili kusaidia mama wajawazito ambao wajifungua hapa.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Leo nipo eneo ambalo limeandaliwa supu ya Yanga na ni katika eneo hili la Mrijo Olbolot. Lakini kubwa zaidi tunaambiwa kwamba wao wana jambo lao. Ni jambo gani ambalo leo hisi tunataka kujua? Inawezekana hata wewe unayetutazama hivi sasa unataka kujua nini ambacho Yanga wamekiandaa siku ya leo. Si eneo lingine, ni hapa Olbolot wilayani Chemba mkoani Dodoma. Kubwa zaidi wanatuambia kwamba wana jambo lao, lakini wana saini yao huwa wanaitumia, wanasema tano. Lakini tunataka tujue ni kwa namna gani ambavyo leo. Sasa hebu twende pamoja, tunataka tuzungumze na watu wawili hapa. Tuna mnyama hapa lakini pia tuna mwananchi, watatuambia kwa pamoja hapa kwamba leo kwanza tunataka tujue kwa nini mnyama leo yuko hapa kwenye jambo la Yanga. Habari za saizi?
Salama mzee.
Saini ya tano, yani wanakuambia saini ya tano.
Saini ya 5.
Naam, naam.
Kwa sasa hivi sio mbaya, tunakubaliana na
Tazama. Ehe.
kwa sasa hivi sio mbaya, tunakubaliana 5 kwa sababu wameshatotea.
Umepigwa tano.
Tumepigwa 5.
Aha. Unafikiri namna ya kuja kurudisha hizo tano siku za hivi karibuni?
5 zenye bado hajavunja rekodi yangu.
Bado hawajavunja rekodi. Aha.
Nishawapiga 6 bila, nimewapiga 5 bila, nikawapiga 4, 4-1, nikachukua kombe la Ngao Hisani.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Kwa hiyo bado mimi hajavunja rekodi yangu.
Hajavunja rekodi.
Bado hajavunja rekodi yangu.
Lakini kubwa zaidi tunaambia kwamba leo Yanga wana jambo lao hapa, sio?
Ndio.
Lakini kubwa zaidi pia tunaambiwa kwamba wamewakaribisha paka na watani.
Sawa.
Lakini kubwa zaidi tunaambiwa kwamba wao ni mwendo wa 5-5. Hivi ile tarehe 5 mwezi ule ambao Simba walifungwa, sawa sawa, ingekuwa ni tarehe 10, unataka kusema kwamba Simba ungepigwa bao 10?
Sawa. Hiyo haiwezekani.
Isingewezekana.
Isingewezekana.
Bingwa Mayeni, mambo shwari kabisa.
Mambo poa, shwari kabisa.
Hebu tuambie mambo mengine.
Eh bwana, mambo mengine fiti.
Hivi siku ile ingekuwa ni tarehe 10, unataka kusema kwamba mngeopiga Simba bao 10?
Na ndio hivyo ilikuwa inakwenda kwa ajili gani? Wewe mwenyewe kwa macho yako umeshuhudia zile 5, ni kwamba tumepunguza idadi. Kwa ajili ilikuwa tarehe 5 mwezi wa, na ndio maana tukawapiga 5. Lakini ingekuwa ni tarehe 10 mwezi wa 10 tungewapiga 10.
Kuna madhaifu gani ambayo unayaona pale Simba ambayo yanakupa ujasiri wa kusema haya mambo? Tazama.
Kwa kweli Yanga ni wazuri.
Da.
Hata wewe mwenyewe ukiangalia goalkeeper Diarra, beki mbili yao Kwasi. Nambari tatu Joyce Lomalisa Mutamba na waziri wa maji. Nambari 4 pale kuna Ibrahim Bacca Kitasa. 5 pale Bakari Nondo au Dickson Job. Nambari 6 yuko Hadi Aicho daktari wa mpira. Nambari 7 anakwenda Mzize mtoto. Nambari 8 pale anatulia Mudathir Yahya basi. Nambari 9 anakwenda mtu mmoja anaitwa Msonda. Nambari 10 kuna mtu mmoja anaitwa Max Nzengeli. 11 Ubwana Ufunguo. Na hata hivyo tumepunguza idadi ya magoli. Ila tukija tukirudia nao tunawapiga 8-10. Hiyo ni kawaida kwa ajili ya Yanga nzuri.
Na wewe unataka kusema kwamba wanasema wanadai wenyewe wanadai kwamba nyinyi mliteseka kama miaka 4 fulani hivi, lakini unakusudia wao wateseke kwa miaka mingapi?
Mimi jinsi ninavyoona mpaka mama aondoke madarakani. Kwa ajili hata kipindi kile cha nyuma walikuwa wanatumia ni mizengo ya kumfunga Yanga. Hata nyinyi wenyewe mnahakikisha kwamba Yanga ni wazee. Wamesajili kiushabiki. Sisi tunaweka vyuma, toa moto weka mto moto.
Toa moto weka moto. Lakini leo tunaambiwa kwamba mna jambo lenu.
Ndio jambo la kwanza kabisa.
Ni jambo gani?
Wanayanga kama wanayanga Tanzania nzima, kawaida yetu ni kwenda kutoa sadakatul jaria vituo vya afya, tunakwenda kuchangia damu kuwapa watoto yatima, watoto na kina mama wajawazito. Ndio jambo letu kubwa. Jambo la pili, mtani usichukie, ndio siku ya kunywa supu.
Bwana, uko tayari kunywa supu?
Kwanza nataka uelewe kitu kimoja. Simba ni klabu kubwa barani Afrika.
Na.
Hili linalofanyika Yanga mwaka jana, kama Yanga mwaka jana imecheza kombe la shirikisho fainali.
Tangaza.
Yanga imecheza mwaka jana kombe la shirikisho fainali.
Ya.
Hawajawahi fanya tendo kama hili hata siku hii.
Moja.
Ili ujue Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Kuifunga Simba leo mpaka chama cha CCM kimetoa ng'ombe 5 ili Yanga ionekane kwamba imemfunga timu kubwa barani Afrika.
Wewe unajuaje CCM wametoa ng'ombe 5?
Juzi wametangaza wenyewe pale kwamba wametoa ng'ombe 5 na wamepewa ng'ombe 5 zimeliwa jana.
Kwamba CCM ndio wametoa watano. Kwani kuna ubaya gani?
Hamna ubaya kwa sababu wameshasema mama mpaka afe ndio wasaidiwe.
Mpaka afe.
Kwa hiyo mama akiwa yupo kwamba wao hawajui mpira, wao wanategemea mama. Yaani kwamba timu changa hii wenyewe inategemea mpaka mama. Sisi hatutegemei mama, tunategemea boli. Boli inapigwa uwanjani.
Vipi, unazungumziaje msimu ujao?
Msimu sio msimu ujao, mwaka huu tunachukua ubingwa.
Mmejipangaje?
Ubingwa wetu huu mwaka huu.
Mwaka huu
Kupoteza pointi 3 na draw 1 sio kwamba ndio ubingwa umeshachukua.
Yanga umepoteza?
Ya sisi Simba.
Yanga umeshapoteza?
Yanga ameshapoteza pointi 3 na umeliwa na EF na nani? Umepigwa kule. Umepigwa ile moja. Na sisi wakatupiga moja. Sisi tumetoa moja. Kwa maana sio kwamba ndio umeshachukua ubingwa. Ubingwa bado sisi tunachukua kama Simba Sports Club. Wao wanategemea mama. Sisi hatutegemei mama. Sisi tunategemea mpira uwanjani.
Anasema kwamba nyinyi mnamtegemea mama.
Hapana, sio kweli. Sisi hatutegemei mama. Yanga ni nzuri, na ndio maana Yanga inaitwa Yanga tamu. Na nikisema hivyo nina maana. Simba kama Simba amesajili kushabiki viboko pale, umesikia amefukuza kocha. Mechi moja anafukuza kocha, mechi ya Azam ikifuata akifungwa Simba sijui atamfukuza nani. Mechi ya mwisho tunamfunga Yanga, tunafunga Simba, sijui atamfukuza nani. Sasa hiyo ni hadithi za Abunuwasi, kulala mwaka kuamka mwaka, hadi sehemu zote imekamilika.
Unawaambiaje Simba?
Nawaambia wafukuze wazee wote wale, labda wavunje klabu, wafukuze wazee wote, walete vijana kama Yanga.
Pale kuna mzee nani ana?
Mzee wa Yanga wa kwanza kabisa mzee Simba.
Yaani pale Simba pale.
Simba mstari wa nyuma wote wazee. Kweli.
Kwa nani na nani?
Pale wakina Saido kuna mtu anaitwa Boko, wanamfanya ndio rais wa Simba. Wafukuze wale, watapata raha.
Kwamba wanaharibu mechi, sio?
Sio naharibu mechi, viongo vyao ni dogo, moyo unataka lakini mwili hautaki. Lakini watoto wadogo wakina Nzengeli wanapiga moja moja, wanapiga watu matobo. Hiyo inafahamika.
Aha.
Kuna mtu mmoja anaitwa Yao Yao Kouassi, anavyoondoka aliondoka. Hiyo wenyewe mmeona jeshi goli la 4 Mzize alipoingia aliyozunguka, kulikuwa na mabeki wawili nyuma pale, kutokana na umri wake mdogo kawazunguka akapita ndani ya mabeki watatu.
Na mtazamaji wa EATV pamoja na Mamingine, tunazungumza hapa na washabiki wa Yanga na Simba, lakini kubwa zaidi tunataka kufahamu tu kwa ufupi sana. Tuzungumzie timu ya Simba na Yanga hivi karibuni walivyocheza. Tunataka kujua ni makosa gani ambayo ilitokea pale Simba ambayo imepelekea Yanga iweze kushinda, ipate ushindi. Hii pale kulikuwa na shida gani?
Shida ambayo ilikuwa kiungo.
Ulikwama wapi? Kiungo.
Simba tunalia na kiungo. Simba namba 6 ambaye kilia, yani kwamba namba 6 ambaye ana uwezo wa kucheza katikati. Waliobaki pale wote wale ni viungo namba 8. Kwa hiyo kocha anajaribu kuwatengeneza kuwaweka namba 6.
Kwa hiyo unakubaliana na mwananchi anasema kwamba watolewe wazee?
Hamna mzee pale. Ndio maana tukachukua ngao hisani ndani ya wazee wale. Hamna mzee pale. Hamna mzee pale. Tumechukua wale wazee ndio wamechukua ngao hisani. Wale wazee ndio waliokanda mwaka jana goli 2 bila. Goli 2 bila wamewakanda pale. Mpaka wameenda kulia kwa mama. Mpaka mama amekuja kuwasaidia juzi. Unaona juzi pale mpira uliochezwa, Kanuti anapigwa kiatu hata refa ndani ya refa pale. Refa anaangalia anapeta. Mchezaji wa Yanga anachukua mpira anaenda kufunga. Ndani ya Kanuti kalala chini pale. Kwa hiyo unaona kwamba ni mama, mipango ya mama. Ndio maana wenyewe wanalia na mama. Timu moja tu duniani. Timu moja tu. Yaani timu hii moja duniani ambayo inatembea na mabango ya rais. Na ndio timu moja tu ambayo inatembea na mama kwenda kwenye ziara za mama ambazo leo nasikia uhuru, sherehe za uhuru lazima achukuliwe Yanga aende. Na ndio maana wanapopatia matokeo hapo. Ndio Timu moja ambayo inaenda kupikia pilau na mama wanakula ili waweze kupata ushindi, na ndio maana wakapewa ng'ombe hizi 5 juzi hapo.
Ngoma ya hisani inajibu kombe la hisani.
Unazungumzia kombe la
Kombe la hisani. Mtani kasema kwamba alitufunga kwa penalti. Watanzania wote wameona. Yanga kapiga vyuma viwili, vyote vinakataliwa na ni magoli halali. Wachambuzi wamechambua ni magoli halali. Ile ni hali ya kumsaidia mtani akae vizuri na ule uzee wake angalau ajikongoje. Lakini tukawaambia tutakutana kwenye ligi kuu. Mmeona kwenye ligi kuu.
sana mtazamaji wa
Tutakutana kwenye ligi kuu.
Mtazamaji wa EATV pamoja na wengine, hapa tulikuwa tunazungumza kidogo tu kwa uchache sana kuhusiana na hiki ambacho tunaambiwa kwamba ni siku ya supu hapa Olbolosat. Lakini kubwa zaidi tunataka tuende kuchangia damu. Tunaambiwa pamoja na mambo mengine ni kwenda kuchangia damu. Sasa twende pamoja ili uweze kuona je, kule kwenye kuchangia damu nini kitatokea. Lakini baada ya huko tunaambiwa supu. Lakini zaidi tu wanatuambia kuna kile kinacho hivi wanasema. Asante sana. Asante sana. Tumeona umeshiriki zoezi la kuchangia damu katika tukio hili la Yanga, siku yao ya supu hapa. Kwa nini umeamua kutoa damu au kuchangia damu?
Nimeamua kuchangia damu kwa sababu kwanza tunaangalia ni nini tunaenda kukifanya katika jamii, alafu jamii yetu ina uhitaji mkubwa wa damu, sio kituo hiki tu na sehemu nyingine na kote, na kila siku damu inahitaji iwepo, itumike, maana wapo watu ambao wanahitaji damu lakini wanakosa kupata hiyo damu. Kwa hiyo sisi tuliojaliwa kuwa na damu kidogo nyingi, na ndio maana nilikuwa nahitaji kindoo hapa nijaze. Kwa hiyo tunahitaji kuwachangia watu wetu ili waweze kufikia malengo, kwa sababu tunapochangia tunaokoa uhai wa mama na mtoto, pia na watu wazima, wazee, umeona. Kwa hiyo damu ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu. Ni hivyo tu, tumependa sana kufanya hili zoezi na tutakuita zaidi na tutafanya zaidi. Mimi natamani kila wiki niwe nachangia damu kwa sababu naokoa uhai wa watu wengine.
Asante. Mimi jina naitwa Mariamu Ramadhani Mdundwa, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mrijo Chini. Lakini kuhusu changamoto ya kina mama na mtoto, mara nyingi huwa ni kupoteza maisha kutokana na ukosefu wa damu. Kuna maradhi mengi ya aina mbalimbali, kuna magonjwa mengi ya mlipuko. Sasa huwa mara nyingi atakapokosa damu mgonjwa wa aina hiyo, damu ya haraka, huwa anapoteza maisha.
Nipo hapa. Kwani utakazoona tu hazina athari. Hata zikiwa 8, hata kama 8 sawa. Tupo kwa ajili ya wananchi. Tunachangia ulicho nacho. Kama una hela unachangia hata damu. Damu kwanza, hata damu. Kama hela huna, hata damu.
Na salamu
Jamani.
Mulele.
Naam.
Na salamu yetu
Mimi siku zote nashangilia inayeshindaga. Sinaga Simba wala Yanga wala Azam. Wala Azam ya kwangu ni ya mbele.
itakayoshinda.
Atakayeshinda tu.
Sana kutokana kwa wiki tunafanya operation zaidi ya 5 au 4. Kwa hiyo damu tunahitaji sana damu ili kusaidia mama wajawazito ambao wajifungua hapa. Zimekuwa na kuwa na damu chache kuwapima, kukutana na damu 8, 7. Kwa hiyo uhitaji wa damu tunapenda sana tuwe nao.
Na kilichofanywa na Yanga leo, washabiki wa Yanga, kimekuencourage kwa namna gani?
Nawashukuru washabiki wa Yanga kwa kujitolea kuja hospitali kwetu hapa kutoa damu. Ni vizuri, nitoa watu wengi sana, tumepata kama uniti 12. Tunapongeza sana washabiki wa Yanga kwa kujitolea. Mungu awabariki.
Tujifunze mambo haya, kuja kuchangia damu na kutoa msaada kwa wagonjwa ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu sisi tumeelekezwa katika dini zote kwamba kuna ibada kubwa na ni faraja kubwa kuja kuwafariji wagonjwa na pia kutoa misaada kama hii. Hao wenzetu, kuna wengine wanakuja humu hawana misaada yoyote, wengine hawana uwezo, yaani hata sabuni tu, mtu amejifungua lakini hana uwezo wa kununua sabuni. Lakini hii itufanye iwe chachu, sio kwenye tukio kama hili tu, hata siku nyingine za kawaida Jamii kwa ujumla wajifunze siku maalum, watu wanapanga utaratibu, wanakuja hospitali, tunatoa msaada, tunachangia damu, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinavyowaumiza wagonjwa. Yawezekana mtu akafariki kwa sababu ya kukosa damu tu, lakini kama damu ipo hawezi kufariki. Na yawezekana mtu akakosa matumizi ya sabuni na vitu vingine, lakini kwa sababu sabuni na ndio muhimu, kitu cha kwanza ukiwa hospitali ni lazima ufanye usafi. Kwa hiyo ningewaomba jamii wote, sisi wote na wanayanga, isiwe ndo leo tu, sio isije ikawa tulivyoshinda hizo goli 5 basi iwe ndo mwanzo au iwe ndo mwisho kuja kufanya matukio kama haya. Sasa wanayanga tuendelee na utaratibu huu kila baada ya aidha, ikiwezekana hata baada ya mwezi mmoja ama wiki mbili, tuje tuungane tuwafariji wagonjwa hapo hospitali pamoja na kuchangia damu.
Naitwa Sheikh nani?